In April 2024, the Action for Life Skills and Values in East Africa, abbreviated as ALIVE, embarked on a journey to assess life skills and values in Taita Taveta, Nyeri, and Kisumu counties in Kenya. The assessment targeted adolescents aged between 13 and 17 years old across 1,125 households in the three counties. ALIVE aimed to assess three life skills, that is, collaboration, problem solving, and self-awareness, alongside the value of respect.
Mosquito, mosquito. Catch it. Kill it.
The assignment began with a 3-day training of assessors who were selected from a crop of teacher trainees. ALIVE's pick of trainees is strategic because the initiative aims to expose teachers to appreciate and identify life skills and values, nurture them, and ultimately be able to assess them at the classroom level. On the fourth day, the entire team of assessors and monitors went for a pilot field study in the previously enumerated areas ahead of the actual exercise. On 22nd April 2024, the assessment kicked off in earnest,
Ready?
with caregivers allowing ALIVE assessors into their homes while appreciating that nurturing life skills and values needs concerted efforts of different stakeholders at home, at school, and beyond.
Heshima ni muhimu, kwa sababu heshima ndio itakufanya hata mzazi kukwambia asante, unajua hiyo inamsaidia maisha yake, na mwingine pia akienda tu akimheshimu pia, na yule heshima pia anasifika pale, anasema mtoto fulani ni ana heshima nzuri.
In Kariobangi village in Mwatate, Taita Taveta County, we find young Marilyn Ewa watering her kitchen garden. She has improvised a watering can from a recycled water bottle. And drop by drop, she gives life to her beans, vegetables, and sugarcane.
Shambani yake amejazia hapa, hata huko shambani pia, mpaka shuleni ako na miti yake kule anaweka maji. Kwa hivyo maendeleo kama haya inatoka nyumbani. Kama hujafunza mtoto hawezi kuwa na kufikiria nitafanya nini. Si anatoka tu akienda kicheza tu. Masomo ako sawa. Juzi alikuwa wa pili. Sasa anaendelea. Kumbe mtoto akilelewa na shida huwa anakuwa na akili. Namwambia nyanya kazana. Mungu kama yuko kazini atakupeleka mbele na utasoma na umalize.
Napenda kukaa mkubwa nikimaliza masomo yangu, napenda kukaa mkubwa nikuje nikae daktari.
It is such simple steps that exhibit adolescents' ability to solve problems and be useful within their social spaces. Marilyn, just like other teenagers, also sat down and responded to our assessment questions, which aimed to appreciate how much they understand the three skills and the one value that ALIVE aimed to assess.
Tatizo likitokea kama shuleni, kama kitabu changu kimemwagikiwa na maji, nakichukua naenda nakianika kwa jua. Mtu akiniudhi naenda kuripoti kwa mwalimu. Ikiwa amechukua penseli yangu, raba yangu ama kitabu changu, namwambia tafadhali nirejeshe nani vitu vyangu.
When somebody offends me, I will leave him because when somebody offends you, that is his behavior. I don't like beating people.
No, so you just leave him, eh?
Yes, I will warn him.
There are young people who fear to share what affects them with their parents. But if they come to these groups, they start together as peers, then they are listening to their views and they can be helped.
Collaboration particularly involves a high degree of interaction and interdependence, accommodating the views of others and maintaining focus on the goal.
E.g., when you are doing maths and someone doesn't know, she can come to me so that I help her, or I can just go to the board and help the whole class. It helps us share minds. For example, if you don't know something and maybe someone knows it, she can help you to know it also.
My favorite subject is integrated science and maths. I share because sometimes if mine is wrong, he can correct me. If his is wrong, I can correct him. So we share to correct each other where there is a wrong.
The skill can be seen as requiring three main dimensions: communication, working together, and negotiation.
King'eyo tudruok gi ji to nyalo miyo ikonyori nikech samoro in gi wach moro tiling' aling'a. Koro kata kapo ni en nyathi moro ma kata school fees thage, inyalo yudo nyithindo moko kata ka nyocha gitimo penj ka klas 8, inyalo yudo kata nokalo gi marks maber to nyathini en oling' aling'a, lakini kowuok oko mowacho kaka moko maneno ka dhi kata mana gi sabun kende ka, tiyudo mana ka NGOs moko owuok oko kawe. Koro ka en nyathi manyalo wuoyo monyalo wacho ni mama anto koro gini koro watim nang'o, to en onyalo wuok oko kata mana kende, kata odhi mana waseneno kata madhi adhiya ir jotelo ma kor gweng', to en owuok oko ni an mama wacho aneno ka ok ginena kata wan village elder ka moko biro irwa aneno mana ka nyathi penjo mama wacho oling' aling'a, dong' dang' ine kata mana kamoro kituda.
In administering the tool for problem solving, respect and self-awareness, each task is read out aloud to the adolescent.
Bahati na marafiki zake walikuwa wakienda kwenye sherehe. Njiani waliwaomba.
This is followed by asking a series of questions, the answers to which provide item-level data. The coding of the responses is enacted in real time, with the test administrators who are familiar with the coding rubrics encoding the responses into the KoboCollect application installed on handheld devices. The aim is to appreciate contextual expression of these life skills and value through specific tasks.
E somo masani, aseneno ka nitie lokruok mang'eny. Nikech sani inyalo yudo ni nyathi nyalo go lipa pas, nyathi nyalo tedo chapat, mano korka nyithindo manyiri mawuoye nikech ema an go. Nyathi ong'e kata kaka nyalo miyo wendo kodonjo, kaka onyalo rwako wendo, kata wabed ni waonge, onge wasiwasi. Mane ok timre chon. Chon ing'e ni nyithindo mane onge CBC nokia kata tedo. Nok ong'e kata kaka inyalo luok law mago pas.
Mi nashukuru huyu wangu, nikitoka nimeenda kazini, ndio anafunga mbuzi, akirudi anapikia nyanyake lunch akule. Jioni mi nikirudi ameosha vyombo, ametengeneza nyumba, ameosha nguo zake pia. Jioni anarudisha mbuzi, wamekula wameshiba. Mimi sasa namsaidia tu kupika usiku.
Nitaanza na huu msemo tunasema, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Tabia inaanza kwa mzazi. Kama hujampea malazi bora hapo kwako, ataenda kusumbua hata walimu, hatashika yale ambaye anafundishwa na walimu.
Huwa namwambia angoje amalize shule ndo aanze mambo ya marafiki, marafiki wa kivulana hivi. Akishamaliza shule ndo aanzane nao, akiwa college pia afanye college yake, apate kazi yake, ndo sasa atakuta pia yeye ana kazi yake. Maisha ni yale yale. Hao wavulana kudanganyana tu.
Assessors and monitors also had a dose of their lessons through the assignment.
As a teacher trainee, the training of ALIVE have impacted me with various skills and competencies, not only those they are delivering, but they also impacted me with other skills that I require in this life, and has made me to be patient to the learners, since the capability of understanding a question or whatever you are delivering is totally different to each and every learner.
As the week-long exercise ended, some 1,265 adolescents had been assessed, 463 of them in Kisumu County, 433 in Taita Taveta County, while 369 boys and girls were reached in Nyeri County.
Life skill kitu yenye inaweza fanya juu mtaani survive ni ile design umetokea tu pale hivyo mtaa juu, umefika umepata maboys wanaenda mboka, umerun na wao, umekam umesaidia mzae kama wajiweziwezi hivi kiasi, umekam umewasaidia, unaona kenye umefanya mtaa, wana appreciate hadi wao wenyewe, ndo ujaribu hadi kuinua familia yako toke pali iko kwa ulisoma na shida, watoto wako wasome na shida, na pia usaidie mkoro wako pali yako aone kenye alifanya school fees yake ikupotea, kuleta ng'ombe shule, ati aliuza ng'ombe akaleta ng'ombe shule. So kuna vile ataona kuna kitu ulifanya kukiwa shule. So mimi life skill nitambua mbaya sana.
Action for Life Skills and Values in East Africa, ALIVE, aims to ensure that learners acquire 21st century skills and values that would enable them to learn and thrive at school and later in life. At the end of each assessment, ALIVE team left behind customized calendars. These not only help the households to follow through the dates of the year, but also track parental engagement in nurturing life skills and values at the household level.
Mtoto huwa anaanza nyumbani kwao, hata akitoka yeye anajua tu kuna kitu fulani nyanya anajua kutengeneza, nyanya anasema tufanye hivi. Sasa mtu hujionea vile ninavyofanya shambani na vile ninavyochukua kuni kichwani naleta hapa, tupike sima, tukule, tupande kitandani, tulale, kesho tuamkie hayo.
Kaka wanyalo konyo nyithindo oganda, nyaka in mikuong iluorri kendi, nikech ka in e ot ka nyathi ok ne ka in gi ranyisi maber to mondo mi nyathi luoro. Koro wan ma nyaka wakuong wabed joluor kata kama wadake wapuonj nyithindo wach kanisa, kaka piny sani oginene, igo mbaka gi nyithindi kata ka gin e rusa kama, wawuoyo gi nyithindo wanyiso kaka piny chalo, gik matinde timore kata e redio.
Sani nyathi matimo makosa kuma moa e CBC tek yudo nikech makosa te oseng'eyo. Nyathi ok inyal ma ichwado kane iori kamoro to ok ogine to be en gin discipline. Koro kiseng'e ni en ka en gi luor to gik be koso ok onyal koso ni e yore mar ot mag ot ka. Koro tek mondo ichwade.
Assessment of life skills and values is among many efforts that ALIVE Initiative undertakes to play its role in assessing the implementation of the competency-based curricula across East Africa. In 2022, ALIVE conducted a large-scale assessment across East Africa, covering 45,000 adolescents in Kenya, Uganda, Tanzania, and Zanzibar. The results show that most adolescents are not functioning at particularly high levels in the skills and the value assessed. The findings informed the need to contribute to nurturing and assessing life skills in the region.
For us to develop, either economically or psychologically or in terms of our education systems, we have to come up with homegrown solutions. We cannot rely on people who have a different context, let's say from the global north or what we call the developed countries, to come here with the solutions which they employed in their context, which is not actually our context as such. The solution to our education problems lies with homegrown or capacities built on the local experts, because they will be able to come up with homegrown solutions.
ALIVE has therefore continued to develop and assess tools and conduct periodic assessments across the four jurisdictions.
Even in terms of assessment, we need to come up with authentic assessments. And authentic assessments means look at my context, look at the problems I'm solving, and then now help me to come up with strategies which can help me solve that particular problem.
ALIVE believes that the findings from the 2024 assessments will be another useful contribution to enhance learner experiences and prepare them to live meaningful lives at school, at work, and beyond.